Jinsi unavyoweza kufutulia mbali laana kwa kutumia sadaka. Jinsi unavyoweza kufutulia mbali laana kwa kutumia sadaka. Kwa Wakristo wengi tunapoanza kuzungumzia issue ya laana, wakati mwingine imekuwa na tafsiri yenye changamoto sana. Na adui akifanikiwa kuvuruga tafsiri yetu, anakuwa ametushinda pakubwa, kwa sababu tutakuwa hatuoni kile ambacho Mungu anataka tuone kwa macho anayotaka tuyaone. Na hii ni kwa sababu kutokujua magrupu na vyanzo mbalimbali vya neno linaloitwa laana. Nilizungumza kuna aina tatu za laana. Kuna laana ambayo tumeikuta ulimwenguni humu. Kuna laana inayotokana na kutotimizwa kwa matakwa ya kibibilia kwa mtu. Na kuna laana inayosababishwa na desturi na mila za eneo. Na moja kati ya changamoto ya hizi laana ambazo tumezikuta ni ile kwenye bustani ya Edeni, wakati Adam na Hawa wameshindwa kumtii Mungu na Mungu akaachilia mambo magumu juu yake. Aliachilia laana kwa Adam, aliachilia laana kwa Hawa, aliachilia laana kwa nyoka. Na moja kati ya laana alizowapa watu kwa kipindi kile kupitia mzazi wetu wa kwanza ambaye ni Adam, ilikuwa ni kula kwa jasho, kuhaso, kung'ang'ana. Leo hii unaona yuko ndani ya Kristo mtu, lakini bado ana maisha yale yale ya kung'ang'ana. Lakini unaona laana nyingine ilitupwa kwa Hawa mke wake. Anasema atazaa kwa uchungu. Atazaa? Hebu nenda waulize wale ambao wanasema yalishamalizika, kama hawaendi kule leba alafu anazaa kwa uchungu. Waulize tu pole pole, wala sio kwa hasira. Pole pole mwambie, hebu nisaidie hii, ni kweli aliisha. Hebu nisaidie hii, nisaidie hii. Wakina mama wachungaji hawazai kwa uchungu, wake zetu hawazai kwa uchungu. Waulize wapendwa katika Kristo hawazai kwa uchungu. Sasa hili unayesema imetokea wapi? Si kwamba haipo, ipo, lakini kuna namna ya kudili nayo ili upate kuona matokeo tofauti sawa sawa na Mungu alivyokusudia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na nilizungumza maana ya laana kwa upana. Wapendwa wengi wanakataa, lakini ukiangalia maisha yao unaona kuna vidalili vyote, kuna indication kabisa kwamba kuna nguvu isiyo ya kidunia ina operate kwenye maisha ya mtu. Unajua kuna nguvu isiyo ya kidunia ina operate kwenye maisha ya mtu. Maana laana maana yake nguvu isiyo ya kidunia inayoingia kwa lengo la kuharibu na lengo la kuvuruga na hata ikiwezekana kufa kwa huyo mtu. Lakini sio fungu lako kwa jina la Yesu. Sio fungu lako kwa jina la Yesu. Sasa nilianza kuzungumza namna ya kuitangua Jumatano. Namna gani unapaswa kuitangua ile laana. Kwa sababu kujua kwamba kuna laana alafu usijue unatokaje kwenye ile laana, maana yake unaweza ukazidi kukaa kwenye tatizo lile lile la kawaida. Na kazi yangu mimi ni kusaidia, pita hapa, fanya hiki utaona matokeo haya, tenda hiki utaona shida hii inaisha. Na nilikwambia mojawapo ya njia ya kutangua ama kufutwa kwa nguvu ya laana, kiweza ingia YouTube, sina nafasi ya kuzungumza kitu ambacho nilizungumza iliyopita, maana ya laana wiki iliyopita, wiki hii Nikazungumza maana ya laana. Nitabaki kwenye laana moja tu na hatutaenda napotaka twende. Fuatilia kwenye YouTube ili upate kuona nilianzaje kufafanua laana ni nini, na ujicheki kwamba kuna vitu vipo ama havipo, kuna dalili unazionaje kwenye maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nilianza kuzungumza namna ya kuitangua. Kutangua maana yake kama kuibatilisha. Kutangua maana yake kama ni kuifuta. Kutangua maana yake ni kuifanya isiwe na kazi. Nikasema mwanzo ni kujua namna ya kushiriki au kushirikiana na kitu kinachoitwa nguvu za zamani zijazo. Kama mmesikia ninaomba hapa, nyie ambaye mnasikia kwa mara ya kwanza ningendi, lakini kwa Jumatano na Ijumaa nilifafanua kwa upana na tuliingia kwenye maombi na hali ilikuwa ni mbaya. Hali ilikuwa ni mbaya. Sio tu hivyo, lakini kwenye ulimwengu wa roho hali ilikuwa ni mbaya kwa Ijumaa. Hali ilikuwa ni tough. Kwa sababu gani? Kuna vitu vikubwa vigumu vya giza vilivurugwa kwa hii nguvu ya zamani zijazo. Unajua nguvu ziko za namna nyingi, inategemea una ufahamu gani katika neno. Hizi nguvu za zamani zijazo, manake tunaonyeshwa nguvu ambazo zitakwenda kufanya kazi katika mji wa Yerusalemu mpya. Wale waliokuwepo walisikia ule mji wa Yerusalemu mpya hakutakuwa na giza, hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na machozi, hakutakuwa na maombolezo, wala hakutakuwa na laana. Kwa nini? Zile nguvu zitakuwa zinaingia pale katika kuhakikisha ya kwamba maisha yetu na Yesu Kristo yanakuwa ni maisha ya nuru kabisa na hayana aina yoyote ya laana. Lakini Mungu ametuambia sasa na anatushirikisha, tunaweza tukaanza kuzionja hizo nguvu za zamani zinazokuja sasa. Tunaweza tukazifaidi sasa, tunaweza tukazihitaji sasa, tunaweza tukazitumia sasa. Hiyo ni sawasawa na Waebrania sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 6. Inatupa access ya kutumia nguvu za zamani zijazo. Chapie Bwana Yesu makofi. Na leo ninakwambia tena kuna kitu cha pili, hii ni sehemu ya pili, ya kwamba mojawapo ya njia ya kutuma nguvu za ulimwengu ujao, mojawapo pia ya njia za kutuma nguvu za ulimwengu ujao ni kutumia nguvu za ajabu za sadaka. Nimetumia neno ajabu za sadaka. Ni kutumia nguvu za ajabu za sadaka. Sadaka inapotumiwa vizuri na mtu anayejua kuitumia vizuri, ndani yake huwa inaachilia nguvu, inafungulia nguvu za kwenda kuleta mabadiliko, kuondoa laana kwenye laana, kuondoa magonjwa kwenye magonjwa, kuondoa majonzi kwenye majonzi, kuondoa msiba kwenye msiba, kuondoa giza kwenye giza. Nguvu ya sadaka ni nguvu inayofungulia mlango mkubwa wa namna ya kuachilia nguvu za Mungu kwa ajili ya kusaidia ile maisha ya yule mtu na mabadiliko kabisa ya yule mtu. Chapie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ninaweza kusema kwa kweli laana inaweza kusitishwa isiendelee kupitia nguvu ya sadaka. Sikwambii ule ujanja ujanja wa watu toa sadaka, mimi sikwambii huko. Mimi siko huko. Mimi nakufundisha Biblia inavyosema. Alafu ni maamuzi yako. Ndio maana nikikufundisha nitakwambia kuna njia hii, kuna njia hii, kuna njia hii, kuna njia hii, kuna njia hii. Sasa chagua unataka upite njia ipi ili kukuweka huru. Kwa sababu Biblia inasema inatakiwa tuwafundishe kuyashika yote, yote. Ndio maana nilianza na nguvu za zamani zijazo, sijazungumzia sadaka. Leo nakuja ni nguvu ya sadaka, lakini ni ufunguo wa kufungulia hii nguvu. Amen. Tunapaswa tukufundishe kuyashika yote. Yote tunapaswa tukufundishe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Nguvu hizi za ajabu zinazotolewa kupitia sadaka zimejulikana kibibilia kama ni tendo la kusitisha laana haribifu kuendelea kuharibu watu walio katika njia yake. Inasitisha, inatangua, inabatilisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa aina 4 za sadaka, alafu angalie namna hizo sadaka zilivyoshughulikia laana kibibilia. Kibibilia zilivyoshughulikia laana kibibilia. Ili ukisikia Roho Mtakatifu ananyanyua mojawapo ya dhabihu hiyo uitumie, wala usiwe na tashwishi, fanya. Kwa sababu mimi nimeona kwa macho, nimeona kwa macho. Huwa ninawaambia siwafundishi maadamu imeandikwa, maisha yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya kwanza inaitwa sadaka ya Yesu Kristo. Sadaka ya Yesu Kristo. Watu hawajui kwamba Yesu Kristo ni sadaka. Inaitwa sadaka ya Yesu Kristo. Biblia inasema Pasaka wetu amekwisha kuchinjwa, ambaye ni nani? Ni Kristo. Watu hawajui kwamba Yesu ni Pasaka. Pasaka lilikuwa ni jina la sadaka, sio sikukuu kwanza. Ni jina la nini? La sadaka. Kwa hiyo jina jingine la kikuhani la Yesu ni sadaka. Sasa alifanyika mwana kondoo, akachinjwa kama walivyofanya wakati ule wa Pasaka, wanatoka katika nchi ya Misri. Walichinja mwana kondoo. Biblia inamuita Yesu yeye ni mwana kondoo. Kwa hiyo unaona utofauti wa ile ya kwanza ilikuwa ni mwana kondoo katika sehemu ya kawaida, yeye aliweza kusimama kama mwana kondoo, kama mtu. Kwa hiyo alikuja kama sadaka ili achinjwe, ili auawe kwa ajili ya kutukomboa, ikionyesha ya kwamba sadaka ina nguvu ya kukomboa. Tuko sawa sawa? Utaelewa tu. Tuko sawa sawa? Kile kitabu cha Wagalatia sura ya 3. Wagalatia sura ya 3 ule mstari wa 13. Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati, maana yeye ndiye alifanyika laana ili kutukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usichukulie kijumla. Unaweza ukajiuliza swali, alitukomboa komboaje? Alitumia nini kutukomboa? Unajua kukomboa maana yake kununua, maana yake kitu kilikuwa chini ya kifungo, kitu kilikuwa chini ya utawala, kitu kilikuwa chini ya uharibifu, akaja akalipa ili hichi kitu kipate kuwa huru. Ndio maana ya ukombozi. Ukombozi maana yake kulipia. Ukombozi maana yake kununua. Sasa alitumia nini kununua? Petro wa kwanza. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza. Ile sura ya kwanza, ule mstari wa 18 hadi 19. Petro wa kwanza 18 hadi 19. Biblia inasema hivi: nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na hila asiye na waa, yani Kristo. Kwa hiyo ukombozi ulikuwa kwenye damu. Yesu alitumia damu yake kutukomboa. Yesu alitumia damu yake kututoa katika laana na vifungo mbalimbali. Kwa hiyo unaona alitumia damu yake kama sadaka. Alitoa uhai wake, akatoa na damu yake ikiwa inafanya kazi kama sadaka ya kutukomboa. Amen? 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 Kwa unaposikia Yesu alitukomboa, usichukulie jumla, nenda moja kwa moja kwenye uhai wake, alafu nenda moja kwa moja kwenye damu yake, ili upate kuona kwamba alilipa fidia, alilipa. Ni kama vile shetani alikuwa anatuuza, ametushikilia, Yesu akataka kutununua, alafu wanapatana bei, hawa watu nitawapataje? Hawa watu wapataje? Ninawataka hawa watu walio chini ya utawala wako. Ninawataka watu walio chini ya utumwa wako. Ninawataka watu walio chini ya miliki yako. Alafu shetani anamwambia, unawataka hawa, haina shida. Unataka uwapate, wawe wako, hawa kabisa, Nataka damu, nataka uhai. Manake afe mtu kwa ajili ya kuwaweka huru. Akasema haina shida. Akapanda msalabani kwa ajili ya kununua mimi na wewe ili tupate kuwa huru katika yeye. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa hiyo alitumia nguvu ya sadaka ya uhai wake na damu yake ili kusitishwa kwa laana katika maisha yetu. Kwa hiyo unapoanza kuzungumzia habari za sadaka ya Yesu kama sadaka, unazungumzia habari za damu yake ambayo ina uwezo mkubwa wa kutukomboa katika laana. Yeye alilaaniwa juu ya mti ili sisi tupate kuwa huru. Kwa hiyo sadaka mojawapo aliyoiachilia damu, aliyoiachilia Yesu kupitia damu yake na uhai wake ni kumkomboa mwanadamu. Ndio maana mapepo unaweza ukasema jina la Yesu yakasumbuka, yasihangaike sana. Unapoita damu ya Yesu, hakuna pepo unaweza kusimama. Hakuna. Ni issue nyingine kabisa. Ni hali nyingine kabisa. Nikimwaga hapa damu ya Yesu, hata kama pepo lilikuwa jirani jirani litachomoka mbio, kwa sababu linazungumzia habari za sadaka iliyotolewa inayozungumza kwa ajili ya kukukomboa na kwa ajili ya kukuweka huru. Palipo na damu hakuna laana. Palipo na damu hakuna mauti. Palipo na damu hakuna mapepo. Wote wakamshinda kwa damu ya nani? Ya Yesu. Na ndio maana Ibilisi hataki Wakristo wajue habari za damu. Hataki. Kwa sababu anajua wakigundua siri iliyojificha pale, huwe na uhakika maisha yao yanabadilika kabisa kuanzia ule wakati. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii sadaka ya Yesu ilisitisha laana. Unaweza ukaniuliza laana gani? Laana ya kifo. Laana ya nini? Laana ya nini? Laana ya nini? Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Angalia inavyosema. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya nini? Ya Mungu. Neno la msalaba kwa ujumbe unaohusiana msalaba. Ujumbe unaohusiana msalaba unazungumzia ujumbe juu ya damu ya Yesu, unazungumzia ujumbe juu ya hii ya kushughulikia laana ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapozungumzia msalaba, maana yake unazungumzia nguvu za Mungu zinazofungulia utendaji wa nguvu za ulimwengu ujao kwa ajili ya kumwokoa mtu. Wewe hupasi unapoitwa damu ya Yesu Hupaswi kuangalia itakuwaje. Wewe amini ile damu imekuja kwa ajili ya kukusaidia. Weka imani kwenye damu, damu itafanya kwa ajili yako. Amen? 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 Weka imani kwenye damu. Biblia inasema imani katika damu. Weka uhakika kwenye damu. Unapoitia damu, weka imani kwenye damu kwamba hii damu natarajia ifanye hivi. Hii damu natarajia. Imani maana yake nini? Unatarajia. Ninapoita damu ya Yesu juu ya kila eneo ambalo vifungo vya laana vimefungwa, huwe na uhakika wewe ndio unapaswa uamini ili kusudi kuruhusu ile nguvu ya Mungu ya mabadiliko ipate kuonekana. Tuko sawa sawa? Ndio maana huwa tukiitia damu ya Yesu unaona kuna vurugu mechi hapa. Kwa sababu ikija inakuja kwa ajili ya kushughulikia cha kwanza laana. Maana yake nguvu za giza ambazo zinafanya kazi kwa mficho kukwamisha maisha ya watu, kukwamisha ndoto za watu, kukwamisha hatima za watu, zinakuja kama moto. Na ngoja nikwambie, palipo na damu pana nguvu za Roho Mtakatifu. Narudia tena, Biblia inasema kwa damu na kwa Roho wa milele. Imeunganisha damu na Roho wa milele. Nikisema ninaachilia damu ya Yesu na mwaga hapa, huwe na uhakika kuna nguvu za Roho Mtakatifu kama moto zinazopiga piga hivi, zinafuata. Yaani palipo na damu pana nguvu za Roho Mtakatifu. Na inashughulikia nini? Laana. Amen? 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 Kwa hiyo hichi kitu lazima ujue kwamba msalaba wa Yesu ama mauti ya Yesu inaachilia nguvu za ulimwengu ujao kuzuia laana. Tuko sawa sawa? Hiyo ni sadaka ya Yesu aliyoitoa. Sadaka ya Yesu ni kutukomboa au kuzuia au kutangua nguvu ya nini? Ya laana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama uko kwenye chumba ambacho analeta shida, haulali, haupumziki, hautulii, wewe omba toba kwenye lile eneo. Baada ya kuomba toba kwenye lile eneo, wewe anza kufanya zoezi moja tu. Itia damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ita huku umefocus juu ya damu, alafu utaona kayuguyugu inayotokea. Utaona kayuguyugu inayotokea. Pepo linaweza likabishia bishia jina la Yesu, lakini haliwezi likabishia damu ya Yesu inapoitwa. Lazima inafyatuliwa vibaya mno ili kukuweka huru. Na hiyo damu iko kwa ajili yetu. Amen? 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 Unajua ukitumia kitu unachokijua matokeo yake, utaona matokeo. Lakini kama hujui, ndio hiyo utateseka wakati jibu unalo. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo msalaba wa Yesu au mauti ya Yesu tunapoisema inaidili na laana, kutokufanikiwa, kutokuongezeka, kutokuwa na amani, kutokuwa na furaha, kukosa utulivu, kuhangaika, kuaso, kusumbuka, kukosa makao, kukosa kutulia. Vyote hivyo damu ya Yesu ina uwezo wa kuvishughulikia na kuviondoa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, moja kati ya kazi ya damu ni kutusaidia juu ya mauti au kifo. Nimezungumza kifo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo inaeleza habari za kukutanika pamoja, tuna mitende, tunashangilia, tunafurahi katika ule mji wa Yerusalemu mpya. Alafu unaona mzee anauliza pale, malaika anashuka anauliza hao watu wanafanya nini? Anasema hao ni watu waliokuwa duniani waliokombolewa kwa damu ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo tunapata nafasi, manake wao pia walikuwa na laana kama sisi, lakini zilishughulikiwa laana kwa damu ya Yesu.
Na wakapata nafasi ya kwenda kwenye mji wa Yerusalemu mpya. Kwa hiyo kinachozungumzwa pale kwamba ile damu ndio iliwasaidia kuwanunua, kuwatenga juu ya kifo ama mauti ya milele. Mauti sio hali ya kufa tu na kubebwa na kupelekwa kaburini. Mauti ya kwanza ni mauti ya kiroho, maana yake kutengwa na Mungu. Hiyo ndio mauti. Mauti ni kutengwa na uso wa nani? Wa Mungu. Adam wamekula matunda ya ule mti. Wamemaliza kula matunda, Mungu alikataza kwamba ukila matunda utakufa. Lakini tunaona hawakufa. Tunaona aliendelea kudunda, alikaa miaka 900. Miaka 900 hakufa. Kilichokuwa kinazungumzwa mauti ilikuwa ni mauti ya kiroho. Manake mtu kutengwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo unaona damu ya Yesu inatusaidia tusife ama kutengwa uso na nani? Na Mungu. Tuko sawa sawa? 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 Inaondoa mauti ya sisi kutengwa na uso wa Mungu. Hakuna mauti ya hatari kama mauti ya kutengwa uso na Mungu. Kutengwa na Mungu ni mauti mbaya. Inaitwa ni spiritual death, ni kifo cha kiroho. Ndio wengi wanapigiwaga hapo. Hawana shauku ya kuomba, hawana shauku ya kuja kanisani, hawana shauku ya kumtumikia Mungu, hawana shauku, yani wapo tu, wapo. Unaona hali zao za kiroho kuna kitu kinapita katikati. Ukishaona namna hiyo, manake ni mauti kazini kwa ajili ya kukutenga na nani? Na Mungu. Lakini sio fungu lako kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hiyo utaipata kwenye Ufunuo 7:9 mpaka 16. Sitaki kuzungumzia Ufunuo 7:9 mpaka 16. Unaiona hiyo sadaka ya mauti ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumekutanika kwenye msiba wa mama, kulikuwa kuna vurugu sana ya sisi wanandugu. Ilifikia hatua uje kuona kwenye msiba ndio watu wanagongana vichwa, ndio wanapigana. Nilivyoangalia hali ya hewa niligundua hichi kifo cha huyu mama hakijatuacha salama. Utagundua hali ya kiroho kwa yule aliyekufa anaacha nini? Wanafamilia wamepatana, wanafamilia wana amani, ama ndio wanatengana na kupigana na kuchomana visu. Unagundua kile kifo hakikuwa na usalama. Sasa nafanyaje? Nikaingia kuomba usiku, kushughulikia. Hapo mama bado hajazikwa. Nikasema, Mungu, katika jina la Yesu, mimi sijui kifo cha huyu mama kimeachilia nini kwenye maisha yetu. Ninachokiona ni kwamba tunavurugana. Ninachokiona ni kwamba tunanyosheana vidole, tunasingiziana. Huyu anamsingizia huyu kwa sababu mama alikufa kwake, wanasema ndiye amemuua. Huyu ndiye anamsingizia huyu, huyu na maadam kuna hali ya kutokuelewana katikati. Katika jina la Yesu Kristo nanyunyiza damu ya Yesu, manake nazungumzia msalaba, kwenye kifo cha mama, sio juu ya mama, kwenye kifo cha mama, hali ya kiroho ya kifo chake, kwa damu ya Yesu Kristo nanyunyiza na kuondoa kila migogoro, na kuondoa kila aina ya matengano, na kuondoa kila aina ya ukuta. Kupitia kifo cha Yesu Kristo na kupitia damu yake, sisi ndugu tukawe pamoja. Kila ukuta uliosimama katikati ya sisi ndugu kwa ndugu upate kuondolewa sasa kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Ninaiachilia damu ya Yesu kama sadaka. Hii damu ikatufanya wawili kuwa kitu kimoja. Kesho yake tukapatana na mpaka nikachaguliwa kuwa kiongozi wa familia, tukiwa na amani na vurugu zikaisha. Mchapie Bwana Yesu makofi. Ni namna ambavyo unajua namna ya kuzitumia hizo, ndipo unapoweza kuona matokeo. Na ile jambo liliisha, halikuendelea, waliokuwa nalichochea lilinyamaza ghafla. Kwa nini? Nimeitia mauti ya damu ya Yesu inayeshughulikia hali ya magomvi, matengano, misiba, uharibifu na kilio. We unaona ukoo wenu haupatani. We unaona familia zenu kila wakati mnagongana macho. Una damu ya Yesu ipo. Laana inapofika sehemu mojawapo ni watu kugongana.
Mojawapo ni watu kutokuwa na amani. Mojawapo ni watu kutopatana. Mojawapo ni watu kila mmoja kumwita. Laana inafanya kazi kwa ujanja sana, lakini iko damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili ya kuondoa ukuta. Inawezekana kwenye ndoa wewe na mume kuna ukuta huko. Tumia damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu ninaondoa kila kiambaza na kila ukuta uliosema katikati ya mimi na mwenzangu. Wacha damu ya Yesu ikatupatanishe. Baada ya hapo utaona uzito umeondoka, ugumu umeondoka. Mlikuwa mnapishana kama vile hamuonani kwenye treni, kama gari lilivyojaa ndani, ghafla anaanza kukusemesha. Hiyo ndiyo nguvu ya sadaka ya damu ya Yesu. Hayo makofi hayatoshi. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Majibu wanayo. Alafu atarukaruka huko na huko. Jibu la matatizo ya wanadamu yote lilishaachiliwa msaada wake kupitia damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unamuona mke, mume ama kichwa kiko juu kama koboko. Ni vurugu mechi ndani, ni vurugu mechi ndani, ni ugomvi na ugomvi, ugomvi na ugomvi, ugomvi na ugomvi. Haisha, anaibua hili anaacha, anaibua hili anaacha, anaibua hili anaacha, anaibua hili anaacha. Nikupe siri, tumia damu ya Yesu kwenye akili yake. Vurugu zote za watu waziko hapa. Achilia damu ya Yesu Kristo juu ya nafsi yake, juu ya kichwa chake, juu ya akili yake, juu ya nia yake, juu ya maamuzi yake, na mgogoro utakata mara moja. Hiyo ndiyo kazi ya damu ya Yesu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa kama wewe hauna mke ama hauna mume, hayo sasa maombi unaomba ya nini? Lakini mahali palipo na ukuta, mahali palipo na vurugu, mahali palipo na kelele, mahali palipo na vurugu mechi na kila aina ya takataka na nini, damu ya Yesu ni kiboko, ni kiboko, ni dawa. Ndio maana nasema pepo anaweza kabishia bishia jina la Yesu, lakini inapoitwa damu anachomoka mbio. Maana yake inazungumzia juu ya sadaka aliyoiachilia Mungu kwa ajili yetu. Na damu ya Yesu si damu ya mwanadamu, ni damu ya Mungu. Ni damu ya nani? Damu ya Yesu ni damu ya Mungu. Kwa namna gani? Mtoto anapokuwa tumboni huwa hapitii, hatumii damu ya mama. Ndio maana wakitafuta kupima mtoto ni mtoto wa nani, wanapopima damu wanapima DNA. Wanapima damu ya baba, sio ya mama. Nimesemaje? Wanapima damu ya nani? Ya baba. Si ndio wanapima? Tuone kama ni kweli ni mtoto wako. Kwa nini asipime ya mama? Kwa sababu damu ya mtoto ni damu ya baba. Na damu ya Yesu sio damu ya Yusufu, ni damu ya Mungu. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Ukijua hivyo vitu utashangaa. Yaani utashangaa sana. Utashangaa vitu vina change, mambo yana change. Ndio ile wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kuna sadaka ya damu ya Yesu. Amen. Sadaka ya pili ni sadaka ya Nuhu. Andika hivyo, sadaka ya Nuhu iliyositisha laana. Sadaka ya Nuhu. Sadaka ya Nuhu. Sadaka ya Nuhu. Ile Mwanzo sura ya 8. Mwanzo sura ya 8. Mwanzo sura ya 8. Ule mstari wa 20 hadi 22. 20 hadi 22. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Sema harufu ya kumridhisha. Rudia tena. Rudia tena.
Bwana akasema moyoni. Sema Bwana akasema moyoni. Sema Bwana akasema moyoni. Sema Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu wanadamu mawazo ya mioyo yao wanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitaipiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Angalia, kilichofanya laana ikasitishwa ni nini? Ni nini? Unapotoa sadaka. Amen. Unapotoa sadaka, Mungu hatangazi, anajisemea moyoni mwenyewe. Anaiangalia ile sadaka, kwa sababu kwake inakuwa ni harufu ya kumridhisha. Sadaka inatoa harufu mbele za Mungu. Amen. Amen. Na sadaka iliyotolewa iliweza kuzuia hukumu ya Mungu juu ya ulimwengu wote kupitia gharika. Kupitia gharika. Gharika. Wewe unajua wakati wa Nuhu alipiga ulimwengu wote. Yaani kama vile ulimwengu huu wote aliupiga kwa maji. Aliua kila kitu. Wakasalia watu wanane kwenye ulimwengu ule wa kipindi kile. Na aligonga kweli, kwa sababu Mungu alimtumia Nuhu kutengeneza safina. Na ile safina ilitengenezwa na Mungu akasubiri miaka 120. Huku Nuhu akiendelea kutangaza, jamani adhabu inakuja, jamani gharika inakuja, jamani hukumu inakuja, jamani. Kama tunavyosema mwaka wa kwanza, wa pili mpaka wa 60. Wanasema hawa watu wanasema tu, wanazungumza tu habari za Mungu, lakini jamani Yesu anarudi, jamani Nuhu alisema miaka 120 akiwaambia watu, wakawa wanapuuza. Siku ya siku wakashangaa mvua zikaanza. Kwanza huku chini kukafunguliwa chemichemi, alafu na juu pia kukafunguliwa juu. Mvua ikaanza mdogo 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 mdogo. Wanashangaa kanisani mvua iko humu. Wanapuuza watu, wanasema haina shida, hii mvua na enete itaachaga tu, inaendelea. Mara ghafla inapanda, inafika kwenye madirisha, itaacha tu. Siku ya ile mvua ilipiga mfululizo siku 40 mpaka milima mirefu yote ilimezwa. Kulikuwa kuna waogeleaji mashuhuri walimezwa. Kila kitu kikafutika kabisa. Ndio historia hiyo ya Mwanzo 8:20 mpaka 22. Kikafutika. Kila kitu kikafutika. Wakabakia Nuhu na watu wenzake wanane jumla katika safina. Alafu sasa Nuhu anatoka kwenye safina, hakuna jirani, hakuna ndugu, hakuna rafiki, hakuna wa kuigilizia. Anashangaa, ndio naanzaje maisha? Alichofanya ndicho alichofanya hivyo cha kwanza. Akatengeneza madhabahu, akatafuta wanyama walio safi, akawatoa sadaka kwa Mungu. Alipowatoa sadaka kwa Mungu, Mungu akasikia ile harufu ya kumridhisha, akatangua maneno yake na nia yake, akasema sitailani tena nchi. Kumbe alikuwa na mpango, alikuwa ni kitu endelevu tena, anataka kwenda kuipiga. Kwa hiyo ina maana sadaka ya Nuhu iliweza kusitisha hukumu ya Mungu juu ya laana iliyokuwa inaelekezwa kwa watu. Na ndio maana ninaomba niwasaidie mbinu rahisi. Wewe unapoona hakuna kinachoendelea kwenye maisha yako, kila kitu kama kimepigwa, uchumi umepigwa, ndoa imepigwa, familia imepigwa, uchumi umepigwa, kila kitu kimepigwa, haujui ushiki wapi, tumia kanuni hiyo ya sadaka ya nani? Ya Nuhu. Ile manake Nuhu anatafuta mawazo mapya ya Mungu, kwamba anawezaje kuishi wako 8 wenzake wote wamekufa? Anawezaje kuishi wako 8 ardhi nzima imefutwa, kila kitu hali ya hewa yote imeharibiwa, anawezaje? Sadaka ya Nuhu ilirejesha hali ya hewa ya kiroho iliyokuwa imevurugwa, lakini ilimfanya Mungu kuapa ya kwamba hataipiga tena dunia kwa gharika. Ile gharika haikuja kwa mkoa mmoja, ile gharika haikuja kwa nchi moja, ile gharika haikuja kwa bara moja, ile gharika ilikuja kwa ulimwengu wote, ulipigwa kwa mara moja. Sasa unaona wazi laana ilisitishwa kupitia nini? Sadaka. Tuko sawa? Tuko sawa?
Yohana anasemaje?
Bwana Yesu, unasema kwamba mwalimu, pale tunapoona kwamba kila kitu hakieleweki katika maisha yetu, ni kama vile kuna gharika, inatakiwa tutumie mfumo kama alivyofanya Nuhu. Alitoa sadaka ambayo ilisababisha Mungu agairi kuiadhibu dunia tena kwa mara nyingine baada ya kusikia harufu nzuri. Kwa hiyo tunapoona mambo ni magumu, lazima tuangalie, tutumie formula kama hii.
Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya sadaka inaweza ikazuia nguvu ya uharibifu wa shetani juu ya eneo, juu ya mji na juu ya familia. Sasa Wakristo wengi wako kwenye kuomba sana. Wanafikiria ni Mungu njia mojawapo ambayo Mungu ataitumia. Mimi hii niliitumia baada ya Mungu kuniambia. Tena Mungu mimi ananiambia mpaka kiwango. Huwa nawachekesha namna ambavyo nilikuwa na maisha magumu sana. Nilikuwa na hardship sana kiuchumi. Lakini nilifuatilia, ndio Mungu akanisaidia kujua, na nikatumia sadaka na ikachange maisha yangu kabisa. Amen. Sadaka ina nguvu ya kumuondoa mtu kwenye laana. Ina nguvu ya kufuta laana. Ina nguvu ya kutangua laana kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo mtu ambaye ni mtoaji wa sadaka kwa hiari ni mtu ambaye anashughulikia kusitishwa kwa uharibifu kwenye maisha yake. Tuko sawa sawa? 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 Kwa mfano, wewe ni mtu wa kuwaso, ile laana ya nani? Ya Adam. Sinaona ilikuwa ni ya kuwaso. Ilikuwa ni ya kung'ang'ana, kutoa jasho. Unaona kazi unayofanya na matokeo unayopata haviendani. Nguvu unayotumia kung'ang'ana na matokeo unayoyapata haviendani. Unaweza ukachelewa mpaka kulala, lakini matokeo unayoyaona haviendani. Hiyo ndio laana ya kula kwa jasho. Maana yake mpaka hivi umeshaona kwa mfano. Yaani kama unakula kwa jasho ni hatari. Hebu twende pamoja. Amen. Amen. Fikiria unatoa hapa huu mzigo. Unamuita mtu wa mkokoteni apeleke mjini. Si ndio? Utamchaji shilingi, atakuchaji shilingi ngapi hapa? Shilingi ngapi? Kutoka hapa hadi mjini 5,000. Haya, unatafuta bajaji ile mzigo kutoa hii hapa kupeleka mjini shilingi ngapi? Kwa nini? Kwa nini? Yaani siku zote mtu anayekula kwa jasho huwa ni mtu tu wa kuonewa. Kazi anayofanya ni ngumu, matokeo yake ni kidogo. Huyu angalia mtu wa bajaji anakaa kidogo, lakini yeye yani kila sehemu anakanyaga na mguu, anakanyaga. Huko ndio kula kwa jasho. Huko ndio unafanya kazi kubwa lakini matokeo ni kidogo. Unafanya kazi ngumu lakini matokeo ni kidogo. Unachelewa mpaka kwenda kulala lakini matokeo ni kidogo. Unang'ang'ana ng'ang'ana ng'ang'ana, matokeo ni kidogo. Hiyo sio dalili nzuri. Lazima ujue namna ya kuweza kucheza na nguvu ya sadaka ili kuvunja laana ya Adamu ya kula kwa nini? Kwa jasho. Mungu hajatuweka tule kwa jasho, ametuweka tule kwa akili. Nimesemaje John? Si mnamuona manager wa benki eti? Manager wa benki, si ndio? Si unaona hata anapokaa akikaa kiyoyozi kina maana akili yake isichoke. Akili yake isichoke. Hata kwenye gari yupo unaona kiyoyozi kinapiga tu. Akili yake wanamtengenezea mazingira akili isivuruge, kwa sababu wanaamini akili yake ndio itasaidia benki iende, akili yake itasaidia wateja wawe wengi. Sasa sisi tunatumia nguvu badala ya nini?
Inaendaje? Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba, katika jina la Yesu, kuanzia sasa ninatumia damu ya Yesu kuvunja laana ya Adam ya kula kwa jasho. Kwa jina la Yesu nakataa kung'ang'ana, nakataa kung'ang'ana, nakataa kung'ang'ana kwa jina la Yesu. Si mnaona huyu aliyeshuhudia? Huyo yuko Magu huko. Nilikuwa nashangaa mtu ananipigia simu, hata simjui. Lakini baadaye nikamkumbuka. Siku moja nikamwambia, wewe unanitumia mafungu ya 10 ni nani? Na una shida gani? Ni nani? Ikifika muda fulani nashangaa, baba anakutumia. Nikamwambia wewe ni nani? Nikataka kumjua ni nani anayenitumia huyu hela. Akanambia. Lakini unaona alivyoshuhudia hapa? Hang'ang'ani, wateja wenyewe wanakuja. Amen. Amen. Hasumbui kichwa. Baba, navuta wateja, nawavuta mashariki, nawavuta kinyume nyume, nawavuta kimbele mbele, nawavuta. Vitu vinafanyika tu.